Power.
Power.
Bunge power.
Power.
Bwana Rais, tumeona kazi ambayo umefanya ni kazi nzuri, lakini tunasema hivi Bwana Rais, kazi ambayo unaona unatulet down ni kitu ya kwanza, elimu ya Kenya inarudi chini. Bwana Rais, tunakuomba ukiwa umeenda ughaibuni, ukirudi tafadhali Bwana Rais, kaa na lecturers wote uweze kuwalipa pesa yao. Tunaona ukienda kwa mikutano Bwana Rais, unasema kwamba unaacha bilioni 1 kila mahali, na hao madaktari na hao lecturers wanataka tu kitu inaitwa 7.9 billion. Tafadhali Bwana Rais, hiyo ni pesa kidogo sana kwako Bwana Rais. Tafadhali lipa hao walimu waweze kurudi kwa shule, watoto wetu waendelee kusoma. Jambo lingine tunasema hivi Bwana Rais, jambo lingine Bwana Rais, ile maendeleo ambayo unaendelea ukifanya, tunaona unazindua maendeleo. Na hayo maendeleo asua utembee pembe zote za Kenya, uendelee kufanya hayo maendeleo, kwa sababu saa hizi ndio Wakenya wanakuangalia. Kwa sababu saa hizi Raila Amolo Odinga ambao ungeshirikiana na yeye, saa hizi Raila Amolo Odinga hayuko. Wakenya wanabadilisha akili zao. Saa hizi Bwana Rais, uweze kuwafanyia kazi ipasavyo. Zile kura ambazo kwa mfano ziko Nyanza, usipowafanyia ile maendeleo ambayo ulikuwa umeahidi wakati wa Raila Amolo Odinga ukiwa na yeye, watakutoroka Bwana Rais. Pale Western, fanya hiyo maendeleo na ikuwa ya ukweli Bwana Rais. Fanya maendeleo ya kutosha. Sisi tunasema hivi, tuko na wewe hadi 2027. Ikifika pale tutajua ni wapi tutaenda. Kama ni wewe tutakuunga mkono, tutajua wakati huo. Lakini italingana ile kitu ambayo umefanya nini, umefanyia Wakenya. Bwana Rais, tunasema hata ikifika 2027 ukishindwa Bwana Rais ama ushinde itakuwa sawa, na ukishindwa usifanye kama ile kitu yenye Rais wa Tanzania amefanya. Hiyo ni utovu wa nidhamu katika nchi kama kiongozi wa nchi. Tunasema katiba yetu inasema hivi, ukishindwa nenda nyumbani, lakini isifike pale ukuje tuue vijana wetu wa Gen Z. Vijana wetu wa Gen Z tunajua watajitokeza, na kama watakuchagua itakuwa sawa, na kama watakuchagua Bwana Rais uende nyumbani. Kama utakuwa umechaguliwa itakuwa sawa. Mimi nasema endelea kuongoza Kenya na usiongoze Kenya na mabavu. Mimi nasema ni hao tu, asanteni.